Wanawasubiria Waisraeli walime, wakimaliza kulima wanaingia, wanawapiga, wanachukua mazao yao. Ndivyo ambavyo wengine anawatokea. Mnafanya kazi, muda wa kufanya kazi, mishahara mnapata, baada ya siku kadhaa ukiulizwa mshahara wako uko wapi, unasema sijui pastor. Pia kwa kuuza nimeuza, mzigo umeisha dukani, but money is not there. Why? Kwa sababu Wamidiani wamekula. Wanakulaje Wamidiani? Let me show you. Let me show you. Malaika anamtokea Gideoni, anamwambia kwenye kitabu cha Waamuzi pale, anamwambia mahali fulani kulikuwa na mjakazi mmoja ambaye amekaa kwenye ile nchi, kwenye ule mji, alikuwa akiwapatia bwana zake faida. Probably the lady didn't know, hakujua kama yule ndugu kina Paulo walikuwa ni watumishi wa Mungu wenye uwezo wa kumfanyia yeye deliverance. Lakini pia yule dada inawezekana yeye hakujua kama amewekwa kwenye mji ili kwa ajili yake wanaume mjini, wadau mjini wa make it in business. I wish, jamani, hawa ni watumishi wa Mungu. Ni kama mtu anasema hivi, jamani, karibuni kwenye kongamano, Pastor Tony anahubiri pale, twendeni, twendeni. The urge to see kina Paulo wanajulikana, kuona na mimi na mchango wangu kwenye injili ya kina Paulo. Biblia inasema yule mtu alifuatana na kina Paulo siku nyingi. One day Paulo akamgeukia akasema, kwa jina la Yesu pepo na umtoke. Asingefunguliwa kama hakuwa anafuatana na watu sahihi. Asingefunguliwa kama asingekuwa kwenye biashara ya kusema hivi, jamani, watu hao wanahubiri injili ya Yesu, njooni msikilize. The lady gave her life. Badala ya kwenda kukimbizana na bwana zake kule, the lady was busy in church.
Yes.
Alikuwa yuko busy anahakikisha injili inasikika, watu wanakuja kwenye mikutano ya kina Paulo, yuko busy anafanya kitu fulani. Wakati anafanya hivyo, Paulo akasema, kwa jina la Yesu pepo na umtoke. Biblia inasema wazi, pepo zilimtoka mwanamke yule, na pepo zilipomtoka mabwana zake wakajua. Kwa hiyo kila wakati unapopigwa deliverance, unapo sacrifice, they know mzigo umeacha. Dakika hiyo hiyo, mimi niko hapa kuambia jioni hii ya leo, dakika hii hii, kuna transaction inatoka kule, inarudi kwako.
Yes. Amen. Amen. Amen.
Kuna kazi inatoka huko, inarudi kwako.
Yes. Amen.
Kuna energy inatoka huko, inarudi kwako.
Yes. Amen.
Kwa jina la Yesu.
Amen.
Sema chochote walichochukua kwenye maisha yangu kwa muda mrefu, leo hii kwa jina la Yesu, rudisha.
Chochote walichochukua maisha yangu kwa muda leo hii kwa jina Rudisha.